Tuisila KISINDA rasmi ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imemruhusu kukipiga Young Africans baada ya kuliondoa jina la mshambuliaji raia wa Zambia
Lazarus Kambole.
Kambole ambaye amekwenda Wakiso ya Giant ya Uganda.
Giants ya Uganda. Ni awali ni kamati hii ambayo ilitupa taarifa kuwa Yanga kuna mistake ambayo ilifanyika. Ilipeleka majina ambayo ilikuwa ni 12 lakini la 13 wakawa hawajanyofoa mtu mmoja. Kwa hiyo kulikuwa na mkanganyiko. Baadaye ni kama mambo yamewekwa sawa tu. Barua inajieleza kitu vizuri tu. Ni kitu kizuri kwa Yanga, walichokuwa wanakihitaji kimetimia. Zilikuwa ni nyakati tu namna gani ambavyo wanaweza kuswitch. Si kama umepeka kitu kwa wakati na kafu kuna mahali kama umechelewa au kuna fine. Kila kitu vielezo vilikuwa vinajitosheleza. Nyeji.
Okay, sasa nataka tusome hizi barua zote mbili. Barua ya kwanza ambayo ilionyesha kama usajili huu umezuiliwa, lakini na ile barua ile taarifa, sio barua, ni taarifa ambayo awali kuhusiana na usajili ambao wa KISINDA walipokwama, na hii barua ambayo TFF, hii taarifa ambayo TFF wameitoa jana kuruhusu hii kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuruhusu KISINDA kuichezea Young Africans. Ukisoma taarifa ya kwanza, TFF inasema usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Na taarifa ilieleza kwamba wachezaji wote wa klabu hizo kwa maana ya Azam, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa 2022-2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu kidogo cha kwanza ya ligi kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Hiyo ni taarifa ile ya awali ya bodi ya ligi, sio? Umeelewa? Kwa maana Kambole ni miongoni mwa wachezaji ambao walishapewa leseni ya kuitumikia Young Africans kwa msimu huu. Na tayari jina lake lilisha kwenda wapi? CAF.
CAF.
Sio, unaelewa? Sasa nataka tusome taarifa ambayo wametoa jana, bodi ya ligi. Imesema kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imepitisha usajili wa Tuisila KISINDA kuichezea Yanga baada ya klabu hiyo kumhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole. Yaani imemhamisha. Unaelewa taarifa? Taarifa inaeleza kwamba awali kamati hiyo ilizuia usajili wa KISINDA licha ya kuwa ulifanyika ndani ya dirisha la usajili kwa vile tayari Yanga ilikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Awali walizuia kwa sababu Young Africans ilishakuwa na wachezaji 12 wa kigeni, kwa maana Kambole alikuwa ni miongoni mwao. Taarifa inaeleza kwamba licha ya changamoto hiyo, pia KISINDA aliombewa hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ambayo tayari imepatikana. Sio, naelewa kwamba pamoja na kwamba walimzuia, lakini hati yake ya uhamisho kwa maana ITC tayari ilishakwenda TFF. Na taarifa inaendelea kueleza kwamba hivyo kwa kumhamisha Kambole imepata nafasi ya kumsajili KISINDA kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu kidogo cha kwanza ya ligi kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Kwa hiyo Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giants inayocheza ligi kuu ya Uganda na tayari TFF imetoa ITC. Hivi kulikuwa na haja gani ya TFF kutueleza Kambole ameenda wapi?
George, wewe mbobezi wa haya mambo kidogo.
Michael, nafikiri pointi ya msingi hapa si kwamba Kambole ameenda wapi, ila isipokuwa nafikiri katika para ya tatu ndio mkanganyiko ulipo. Para ya tatu ya hii taarifa.
Hii taarifa ya jana.
Yes, kwamba licha ya changamoto hiyo pia KISINDA aliombewa hati ya uhamisho kimataifa ni ITC ambayo tayari imepatikana. Mimi unajua katika sakata siku nakumbuka nilizungumza kwamba TFF wana uwezo wa kulimaliza hizi sakata pengine kabla sisi wanahabari kufahamu ama kutufahamisha. Kulikuwa hakuna haja ya kuweka vikwazo ama mizengwe kama ilikuwa haya yote yanawezekana, kwa sababu nilipata kumsikia Saadi Kawemba, sawa, Said Kawemba alizungumza, ambaye ni mkurugenzi wa mashindano ya Yanga, ndio alizungumza na aliweka wazi kwamba usajili wa Tuisila Kisinda umefanyika ndani ya muda, hatashiriki sasa hivi Champions League, lakini timu ikifuzu katika hatua ya makundi atashiriki, ila kwa ndani wamefuata taratibu zote na atacheza.
Mkurugenzi wa mashindano wa Yanga, naam.
TFF wakatia ngumu, kulikuwa hakuna haja kwa sababu Yanga wenyewe wanafahamu kwamba walikuwa wamezidisha idadi ya wachezaji na walikuwa wako tayari kumwafload Kambole ili Tuisila apate nafasi. Ndio maana kila kitu kienda katika mstari, lakini TFF wakatutengenezea attention tu huku nje ili kutuwekea mijadala na kuzungumza kama hivi, lakini kulikuwa hakuna sababu hiyo, kwa sababu ni wao ambao wamemtafutia ITC na ilipatikana. Kama timu imefikisha idadi ya wachezaji ambao ni maximum 12, kulikuwa na haja gani ya TK Master kumshughulikia swala zima la ITC?
Ya TFF.
Yanga amefuata taratibu zote na TFF walipaswa wanyoshe kwamba tunamuongeza TK Master, Kambole tunamflood, ndivyo jinsi ilivyo. Unless otherwise, kabla ya kumtafutia ITC wangewaambia kwamba amezidisha wachezaji, maximum namba ni 12.
Kwa hiyo hakuna haja.
Huyu wa 13 hatuwezi kumshughulikia kabisa kwa lolote, kwa sababu mtakuwa mmevunja kanuni. Yanga angemwafload Kambole kisha akamuingiza TK Master. Kwa hiyo haya yanatokea ni kwamba
Ni kutengeneza tatizo alafu kisha unalitatua mwenyewe.
wanatatua, yes, alafu wanataka tuwasifie kitu ambacho mimi binafsi siwezi kufanya.
Wakupigia makofi.
Ndio yale ambayo tumekuwa tunapigia kelele kwamba wanatengeneza matatizo wenyewe kisha wana solve. Nafikiri kwa ajili tu kufanya mambo kama haya yaendelee, kwa sababu
Ama kutokana na kelele za watu pengine wameona isiwe shida. Sababu George, kama ulizuia usajili, si ndivyo, wa Kisinda, kwa sababu tayari una jina la Kambole, dirisha limeshafungwa.
unafikiri kama ndio yeah.
Jina la Kambole limeondolewa saa ngapi?
Hicho ni kitu kingine ambacho pia tunapaswa tujiulize.
Ina maana usajili wa Kisinda umeingia nje ya dirisha la usajili.
Hapana, TFF wameeleza usajili umefanyika ndani,
Si walishakataa usajili? Si unanielewa? Usajili ulizuiliwa kwa sababu wachezaji 12 wameshasajiliwa.
kwa maana yes, ulizuiliwa kwa sababu ya idadi ya juu ya wachezaji wameshatimia ya.
Si ndio? Ehe, wameshatimia 12. Maana Kambole ni miongoni mwa wachezaji 12.
Ndio. Ndio.
Dirisha likafungwa, usajili wa Kisinda ukazuiliwa. Si unanielewa?
Ndio maana yake. Yeah.
Ina maana hiki kilichofanyika ni sawa na Young Africans wamemuuza Kambole, alafu akamsajili Kisinda nje ya dirisha la usajili.
Ndio. Ndio.
Kwa mujibu wa taarifa hii. Hebu Maregesi, naomba sisi tunaelewana. Kumbe si ulizuia usajili? Si unanielewa vizuri? Usajili wa Kisinda waliuzuia alafu dirisha likafungwa. Si unanielewa? Alafu baadaye dirisha limeshafungwa, ni sawa na mchezaji kuuzwa, alafu unamchomeka Kisinda. Hao hao bodi ya ligi. Hii kamati. Si umeelewa concern yangu? Kwamba kamati ilizuia usajili wa Tuisila Kisinda kuchezea Yanga. Jina la Kambole likawepo mpaka dirisha la usajili linafungwa, jina la Kambole lipo. Walilitoa nje ya dirisha la usajili alafu akamuingiza Kisinda. Tafsiri yake ni nini?
Hivi si ni process, George? Ni kama Yanga walikuwa wamepeleka majina 12 ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Ya foreigner, kwa maana wachezaji wa kigeni.
Ndio. Ndio.
Wameshatuma CAF. CAF nayo inaangalia ile listi kamili ya kila shirikisho la nchi husika.
Ndio.
Yanga baadaye ikamsajili Tuisila Kisinda.
Ndio. Ndani ya muda.
Taarifa yao, yes.
Wamesajili ndani ya muda.
Ndani baadaye ikazuiliwa, sijui unaelewa.
Sawa, sawa.
Jina umelipeleka ndani ya muda, lakini usajili ukazuiliwa.
Ndio.
Ina maana usajili wa Kisinda umeruhusiwa nje ya dirisha la usajili.
Bado shida inabaki pale pale kwa TFF. Kwa shirikisho ndio una shida. Kwa sababu kama Yanga alimsajili Tuisila na wanafahamu kulikuwa na wachezaji 13, TFF angekuwa sahihi kama wangeendelea kukaza na msimamo wao kwamba Tuisila hatumtambui kama mchezaji wa Yanga kwa sababu Yanga atakuwa amevunja kanuni hii ya 62 kifungu cha kwanza, kutakuwa na idadi ya zaidi ya wachezaji ambao inaamriwa idadi ya juu, maximum number of foreign players. Vinginevyo basi lazima tukubaliane kwamba Yanga walifuata taratibu zote isipokuwa TFF waliwekea Yanga kauzibe. Lazima tukubaliane hapo.
Alafu baadaye wakaona kelele zimezidi
Wakaamua, oh, yes.
kutoa jina la Kambole. Ina maana wamelitoa wakaingiza la Kisinda nje ya dirisha la usajili.
Kiufupi katika hii kitu TFF wamedhihirisha kwamba wao ndio walikuwa na shida kwa upande wao, sio Yanga. Mpaka hapa. Vinginevyo angeendelea msimamo wao kwamba sisi Tuisila tumuingize kama sehemu ya mchezaji wa Yanga kwa sababu Yanga mlivunja kanuni. Ingebakia hivyo, angebakia kwa na usahihi wao.
Kwa sababu tayari mna wachezaji wa kigeni 12.
Ndio.
Ina maana kuondoa jina la Kambole kuingiza la Kisinda nje ya dirisha la usajili ni kuvunja utaratibu, kuvunja kanuni.
Ni kuvunja tena utaratibu wa usajili ambao wameweka wao wenyewe. Wao wenyewe ndio ambao wameweka utaratibu. Yeah.
Ina maana ni sawa na kuuza. Yaani hapa tunachozungumzia Maregesi ni sawa kwamba Kambole kauzwa alafu akasajiliwa Kisinda wakati dirisha limeshafungwa. Kwa sababu lilizuiliwa Usajili wake ulizuiliwa ndani ya dirisha la usajili. Dirisha likafungwa, si umeelewa? Ina maana ni sawa TFF wamemuuza Kambole, yani sio Yanga, TFF wamefanya uhamisho. Si umeelewa taarifa ya mwisho?
Ndio.
Hadi TFF wanatueleza alipoenda Kambole. Taarifa ambayo itakuwa itolewe na klabu. Si unaelewa?
Kivuya na jambo lake mechi na.